Niangalie wapi? Manake nyuma mpo, mbele mpo, pembeni. Tunafanyaje? Eh? Sasa sijui tunafanyaje huku, ningependa na mimi niwaone hapa, eh? Sasa naomba kwanza niwashukuruni sana kwa mkutano huu mzuri, mkutano mzuri sana, na mimi nitawaambieni kitu kimoja. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, nilichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2010 na nikachaguliwa tena 2015. Singida Mashariki haina tofauti na Mpwapwa. Pengine tofauti kuu ni kwamba nyie mna mji mkubwa mkubwa kidogo, Mpwapwa. Singida Mashariki kamji ketu ni Ikungi, kama umesafiri hiyo barabara unafahamu Ikungi. Lakini ni kijijini kama Chitemo. Mnanifahamu?
Ndio.
Kwetu ni kijijini kama Chitemo, kama Ng'ambi, kama kote ambako tumepita katika wilaya yenu ya Mpwapwa. Sasa nitawaambieni kitu fulani ambacho pengine hamkifahamu. Nikiangalia mkutano huu na nilikoanzia jana Ng'ambi, Chunyu na wapi kwingine tulienda, nikiangalia hii mikutano hii ninafahamu kwa sababu nilikuwa mbunge Singida Mashariki, ninafahamu kazi imefanyika au kazi haijafanyika. Na hapa Chitemo na hii Mpwapwa, tangu nimeingia jana nafahamu kwamba kazi kubwa imefanyika, kazi ya kujenga chama, kazi ya ukombozi imefanyika hapa, na naomba niwapongezeni kwa hilo. Kufanya kazi ya siasa ya upinzani katika majimbo ya vijijini kama Mpwapwa au Singida Mashariki au Kibakwe au kwingineko ni kazi ngumu sana, lakini ukiona wananchi wamejitokeza kama hivi, unajua kazi ngumu imefanyika, kazi kubwa imefanyika, na wote mmefanya na wote mnastahili kupongezwa. Kwa kaka Ezekieli na mwenyekiti wetu wa kata na viongozi wako wote na wapiganaji wenu wote, na wapongezeni sana. Mmefanya kazi kubwa sana, na ushahidi kwamba mmefanya kazi kubwa, mmepigwa mabomu. Unapigwa mabomu ukishinda au unakosea? Kama hujashinda wana shida gani na wewe? Wanakupiga mabomu kwa sababu wanajua umewashinda. Kwa hiyo mmepigwa mabomu kwa sababu mlishinda. Mnanifahamu? Usiposhinda nani ana haja na wewe? Mapolisi hawezi kuja kupoteza mabomu kwa watu ambao hawajashinda. Wanakuja kuvuruga mahali ambapo CCM imepigwa. Mnanifahamu? Ushahidi kwamba mmefanya kazi na mmeshinda ni mabomu ya Berege, ya hapa, ya Ng'ambi, ya Chunyu niliambiwa jana, kwa sababu mmefanya kazi. Sasa nataka niwape ushauri kidogo, ushauri wa kaka mkubwa, sawa sawa, ushauri wa kaka mkubwa ambaye amepambana mapambano ya aina hii kwenye jimbo kama la kwenu.
Unashindaje? Unashindaje katika hali ambayo kuna mabomu dhidi yako? Tawapeni, alafu tutazungumza mengine yanayohitajika kufanyika kwenye uchaguzi. Uchaguzi, siku ya uchaguzi, kisha fanya kazi yote hii ya mikutano na nini, kama hujaweka mawakala katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura, ushindi uchaguzi. Ushindi uchaguzi. Najua unaweka wakala wa aina gani. Mimi kule Singida Mashariki, hawa vijana wadogo wadogo hawa, hawa vijana wote hawa, wote hawa walikuwa mawakala, kwa sababu ukiweka mzee atasukumwa sukumwa, unanifahamu? Ukiweka vijana hawa, ukiweka hawa vijana hawa wana nguvu, wabishi, wakorofi. Usipeleke kwenye kituo cha uchaguzi, sio pa kupeleka atakaye. Si mnafahamu nyie Wakristo, kuna mahali pamesema ukipigwa shavu moja kofi unageuza, unaumizwa mara mbili, eh? Ukigeuza yani umeumizwa mara. Usipeleke mtu kwenye kituo cha kupigia kura ambaye akipigwa kofi shavu moja anageuza la pili. Peleka ambaye akipigwa kofi moja anarudisha mawili, hataguswa. Mnanielewa? Nyie mnafikiri kuna kuchekeana mle? Sawa sawa. Peleka askari, kwa sababu uchaguzi ni vita vile vile. Si ndio maana mnapigwa mabomu? Wanawapigeni mabomu kwa sababu wanajua ni vita. Mmewashinda uchaguzi, mnawanyang'anya uongozi, wanakuja kivita. Lazima mjiandae. Mnanifahamu? Lazima mji na askari siku zote, zama zote, askari huwa ni vijana, nakosea? Eh? Wazee walikuwa wanapigana vita. Peleka vijana, peleka askari, wafundishe vizuri namna ya kusimamia kura kituoni. Hilo la kwanza. La pili, kwetu sisi ambao tunapiga kura, ukiwasikiliza watu wa CCM na serikali wanasema hivi, piga kura uende wapi? Piga kura nenda nyumbani. Ukipiga kura ukaenda nyumbani, huku nyuma wanaiba uchaguzi, wanageuza matokeo, wanaingiza kura feki. Unanifahamu? Ushauri wangu, piga kura, subiri matokeo ya hesabu yako. Wewe unapigaje kura halafu uondoke usijue kinachoendelea huko? Piga kura, subiri hesabu yako. Utakaa kituoni, wanakataza, lakini usikae mbali na kituo. Kutakuwa na jua kali, labda kutakuwa na kiu na njaa na nini. Hamtakufa kwa njaa ya siku moja. Kusubiria hesabu yenu. Kwa hiyo ukipiga kura peke yake, kupiga kura peke yake haitoshi. Piga kura, subiri hesabu yako. Usipige kura ukaenda kwenye pombe. Pombe utakunywa kesho wakati mnashangilia ushindi. Unanifahamu? Na siku hiyo kama kuna sala, hata usipoenda kanisani, Mungu anaelewa. Mnafikiri haelewi? Anajua tu kwamba mna kazi muhimu leo, alafu siku inayofuata, Jumapili inayofuata tutaenda kufanya kitubio, au sio? Tutaenda kumwambia bwana mkubwa, wiki Na wewe unajua tulikuwa na shughuli, tusamehe, tumejirudi. Sawa sawa, na huwa anasamehe, au sio? Linda kura baada ya kupiga kura, usichezee mbali. La tatu, hili ni la nyie wagombea na mawakala wenu. Mimi Singida Mashariki huwa tunaambiana hivi, kura si tunapiga, zamani ilikuwa Jumapili, siku hizi sijui wanapiga juma ngapi, eh? Lakini hiyo siku mnayopiga kura umeweka mawakala kila kituo, kwa sababu usipoweka wakala kila kituo watabadilisha matokeo ya kituo ambacho una wakala. Unaweka mawakala kila kituo, mnakubaliana, mnapeana namba za simu. Ikifika kuna kura inahesabiwa usiku kucha kwa kituo kimoja, kuna kituo kinapiga kura 1000, huwa hawafiki hata 500, 450 kuja chini, sawa. Ikifika saa 4 usiku matokeo yanakuwa, kura inakuwa imeshahesabiwa tayari. Ikifika saa 4 usiku kaka, hujapata matokeo ya kila kituo kwa simu, una hali mbaya, una hali si mna simu, mnapeana namba. Matokeo ya kituo shule ya msingi Chitemo A, matokeo yake yako hivi ya, unakusanya yote usiku ule. Ikifika saa 6 usiku una matokeo ya jimbo zima, umeshinda, tangaza, tangazia watu, jamani, Mpwapwa tumewapiga, kura zetu ziko hivi, watu waingie barabarani washangilie. Unanifahamu? Ikifika asubuhi, mkurugenzi bado anakusanya masanduku, nyie mnasherehekea nini? Ushindi. Inakuwa vigumu kubadilisha nini? Kubadilisha matokeo, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanafahamu. Mnanifahamu eh? Msisubiri watangaze wao, wanaweza wakabadilisha. Sasa niwaambieni, watasema ni kazi ya tume kutangaza. Ni kweli, lakini ukitangaza wewe, kwani unaizuia tume kutangaza? Unaizuia? Unaiziba mdomo? Ni kwamba unasema tu za kwangu ni hizi kwa dunia, halafu nawaambia nani msimamizi wa uchaguzi, sasa tangaza, wakati anajua mmeshajua matokeo. Hilo sio kosa la jinai mahali popote kwa sheria za nchi hii. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Ukifanya hivyo inakuwa vigumu hata hawa mapolisi kuja kupigeni mabomu, kwa sababu wanakuja kupiga wakati wanajua matokeo yanajulikana. Wanakuja kufanya wanafanya vurugu kama bado haijulikani julikani. Mnanifahamu? Ukifanya hivyo jimbo zima, mapolisi wako elfu ngapi hapa Mpwapwa? Wanafika 100? Hawafiki hata 100. Hawafiki 100. Ukiwapiga hivyo, ukipiga hivyo kila kituo, kila kata, wana mabomu ya kupiga wilaya nzima wala. Lakini hujajipanga, watapiga Chitemo, watapiga Berege, watapiga Ng'ambi, watapiga pale mjini nani Mpwapwa, huku kwingine hujajipanga sawa sawa, unapigwa. Lakini ukijipanga kila mahali, na wao wanajua. Mnanifahamu?
Ndio.
Hivyo ndivyo unavyoshinda uchaguzi, uchaguzi wowote ule. Mnanifahamu? Uchaguzi unaokuja wa mwaka huu ni wa vijiji, au nakosea? Ni uchaguzi wa vijiji. Na mimi niwaambieni kwa sababu nina uzoefu. Hakuna uchaguzi mgumu kama uchaguzi wa vijiji. Nani anayebisha?
Hakuna uchaguzi mgumu kama uchaguzi wa wenye viti wa vijiji, vitongoji na halmashauri. Kwa nini? Kwenye uchaguzi mkuu tunapoenda kuchagua madiwani, wa bunge na rais, tunaenda kwenye vituo, tumeshaandikiwa majina ya wagombea na vyama vyao na tuna picha zao, zipo kwenye karatasi za kupigia kura. Unaambiwa weka alama ya tiki kwenye box na wamekutengenezea box la kuwekea. Kwenye uchaguzi wa vijiji hakuna picha za wagombea, hakuna majina yao, hakuna majina ya vyama vyao. Unaambiwa chagua watu 25. Halmashauri ya kijiji ina wajumbe 25, au sio? Na juu yake kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti wa kitongoji kwa idadi ya vitongoji kwenye kijiji. Hiyo ni kazi kubwa sana, kuambia wananchi wawe wa mjini au vijijini waandike majina ya watu 25. Ni kazi ngumu sana. Mnaifanyaje? Mnaifanyaje? Na nawaambia hivi kwa sababu sisi kwetu mara ya mwisho tulipofanya uchaguzi 2014, jimbo langu lilikuwa lina vijiji 50. Tuliwashinda kwenye vijiji 47. 47 tuliwaachia hivi vitatu. Lakini kushinda vijiji 47 ilikuwa kazi kweli kweli. Maana yake ni kwamba wagombea wenu hapa Chitemo, mnanifahamu? Lazima kila mmoja wenu, kila mpiga kura awe na majina ya watu wanaoenda kuwapigia kura na yanaandaliwa. Mnanielewa? Mnanielewa jamani? Usipoandaa, CCM anaandaa ya kwao. Mnanielewa? CCM wanasaidiwa na kila mtu na wana hela kutuzidi. Kwa inabidi muandae, kila mpiga kura awe na majina ya wagombea wenu, ili anapoenda kuandikisha, anapoenda kupiga kura, tayari anajua ana wagombea wake. Haanzi kufikiria hivi mgombea wenyekiti ni nani, anao nini. Ndivyo anavyofanya CCM na sisi tunaweza tukafanya. Ukifanya hivyo unashinda uchaguzi, usipofanya hivyo unapigwa. Mnanielewa? Inawezekana. Na mkifanya vizuri kwa kazi ambayo naiona tu kwa macho hapa, mkifanya haya mambo madogo madogo haya yaliyobaki haya, mtashinda kwenye vijiji mwaka huu. Na ukishinda kwenye vijiji mwaka huu, mwaka ujao utashinda kwenye udiwani, utashinda kwenye ubunge, utashinda kwenye urais. Mnanifahamu? Sisi 2014 tulishinda vijiji 47 kati ya 50. Kwenye uchaguzi mkuu tukashinda kata 10 kati ya kata 13 za Singida Mashariki. Tuliwaachia kata hizo kwa sababu kazi ilifanyika. Na nyie mnaweza. Mnaweza kabisa. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa nitaka niwape hiyo kama sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu leo. Sehemu ya pili, nafikiri nizungumzie kwa nini ni muhimu kushinda uchaguzi. Kwa nini muhimu kubadilisha CCM? Kwa nini muhimu kuondoa CCM? Sasa najua mnafahamu. Kwa nitakachoyasema mmeshayasikia. Nataka tu kuyasisitiza. Nataka tu kuyasisitiza. Hapa Chitemo hapa. Mnanifahamu? Hapa si mara yangu ya kwanza kufika. Nimefika mara ya kwanza kabisa. Kweli ni kwamba nimefika Wilaya yenu ya Mpwapwa nilipita 2015 wakati tunamnadi Edward Lowassa. Tulifanya mkutano mjini kule. Leo tangu jana nimeingia kwa mara ya kwanza wilaya yenu ya Mpwapwa kwa barabara, mara yangu ya kwanza kabisa. Sasa ninafahamu pamoja na kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja Chitemo, kuna mambo ambayo nayafahamu hata usiponiambia, mambo yanayowatatiza. Mwenyekiti amesema baadhi, miradi ya maji, afya, elimu, watoto wanakaa chini na vitu kama hiyo. Hayo ni matatizo ya nini? Ya nchi nzima. Hakuna sehemu nchi hii ambayo watoto hawakai chini. Hakuna sehemu nchi hii ambako madarasa yanatosha, ambako nyumba za walimu zinatosha. Hakuna. Na nawaambia hakuna kwa sababu nimetembea Tanzania hii kuliko watu wengi sana. Naifahamu vizuri sana. Kwa kuna matatizo haya ambayo ni ya kila mahali. Kuna matatizo mengine hamyasemi, yanawatatiza kweli kweli, lakini hamyasemi kwa sababu mnafikiria labda ni ya kwenu tu. Sio ya kwenu, ni ya nchi nzima. Mmewaona hao walipokwenda hivi walikuwa na nini? Walikuwa wamejaza mzigo, au sio? Eh? Sio walikuwa wamejaza mzigo? Mimi niliwaona walikuwa wamejaza mzigo wakati wanakwenda hivi. Eh? Sasa niwaulizeni watu wa Chitemo, niwaulize swali la kizushi kabisa. Eh? Geti la ushuru hapa liko wapi?
Halipo.
Eh?
Halipo.
Hamna geti la ushuru kata hii?
Halipo.
Mnaishije? Eh? Mnaishije? Hakuna geti ambalo ukipita na gunia la karanga au mahindi au mtama au mpunga wanakuambia ushuru wa halmashauri. Hakuna. Kama hakuna, Chitemo ni kata ya kwanza Tanzania haina geti. Niwapongezeni kwa hili. Mnanifahamu? Kama nyie hamtozwi ushuru wa mazao, mtakuwa kata ya ngapi? Ya kwanza. Ukitoka Kongwa, kata ya kwanza ni wapi tulisimama pale? Ng'ambi, au sio? Ukitoka Ng'ambi tu kuja huku mbele Chunyu, cha kwanza unachokutana nacho ni geti, ushuru. Ukipita na gunia kama walivyopita hao, wanakusimamisha, unaambiwa toa. Toa. Tunatoa hela. Liwe halijakobolewa, liwe limekobolewa. Ukipitisha la mahindi au mtama au alizeti au mbaazi, unaambiwa toa. Unatoa. Nyie mnasema hamna geti, ni kata ya kwanza Tanzania. Hongereni. Kuna wafugaji hapa?
Ndio.
Mnafuga ng'ombe?
Ndio.
Mnafuga ng'ombe wengi?
Sana.
Kuna mnada?
Upo.
Mnada upo?
Ndio.
Au huko hamna minada?
Ipo.
Eh?
Ndio.
Hakuna mnada wa ng'ombe?
Ndio.
Hata kwetu kuna gulio na kuna mnada mnakouza ng'ombe. Ng'ombe wanauzwa mnadani, au nakosea?
Ndio.
Sasa kwetu, sijui mtaniambia kama hapa ni hivi. Unaendaje kuuza ng'ombe kama unayo?
Utamswaga tu zizini na kupeleka gulioni kwenda kuuza?
Hapana.
Ehe, inakuwaje?
Lazima ukate kibali.
Upate kibali, au sio?
Ndio.
Kibali anatoa nani?
Mtendaji.
Mtendaji wa kijiji, au sio?
Ndio.
Unakipata bure?
Hapana.
Anakunyonyoa
mkono. Kunyonyoa mkono.
Anakunyonyoa mkono. Shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Ndio.
Haya, twende taratibu. Ukifika mnadani unamuuza bure?
Hapana.
Ehe, inakuwa toa tena.
Ndio.
Unanyonyolewa tena, au sio?
Ndio.
Ehe. Unatoa ngapi?
5,000.
5,000 tena.
Ndio.
7,500. Ehe. Ushuru wa mnada, au sio? Ukimchinja uuze nyama, Utauza nyama bure?
Unatoa. Unatoa.
Unatoa, au sio?
Ndio.
Anayenunua nyama akachoma mshikaki pale ili wapita njia kama mimi tule, atauza mshikaki bure?
Anatoa.
Anatoa. Anayenunua nyama akapika wali atuuzie sisi wapita, atauza wali na nyama bila kutoa?
Anatoa.
Anayeuza makongoro anauza makongoro bure?
Anatoa.
Imebaki ngozi, utauza ngozi hivi hivi?
Anatoa.
Unatoa vile vile.
Ndio.
Nakosea?
Ndio.
Nakosea?
Hapana.
Hawa ng'ombe nyie ng'ombe hamwavishi hereni? Eh?
Tunavisha.
Ile habari wameileta juzi juzi ile anasema kila ng'ombe afanye nini? Hiyo mmekataa na wamekubali, wamewaachia hivi hivi. Eh? Nchi hii wameleta ushuru mwingine wa hereni ya ng'ombe. Mie na mie mtoto wa mfugaji, kwetu ng'ombe huwa anavalishwa nini? Ile kengele ya shingoni ile ukiwa porini unasikia kile kile kile. Au huko hamna? Ile Wanyaturu wanaita kenda. Inaitwa chidodolo. Sasa ng'ombe huwa anavalishwa chidodolo. Ng'ombe wa siku hizi wa CCM wanavalishwa nini? Hereni. Na hereni unainunua, hereni huwa zinanunuliwa, au sio? Kwa mpaka ng'ombe ana hereni, sio chidodolo tena. Sawa sawa. Sasa akiugua ng'ombe unatatibiwa bure. Wakija kwenye chanjo watachanja bure. Unatoa vile vile, au unakosea? Kuna siku wanakusaidia chochote kumlinda huyo ng'ombe, kumtunza huyo ng'ombe, wanakusaidia kwa chochote? Kazi ni ya kwako, kila kitu cha kwako. Ikifika kwenye pesa za kwao, au unakosea? Kwenye kilimo unalima mwenyewe, utapalilia mwenyewe, utavuna mwenyewe, utapiga piga nini mwenyewe. Ikifika kwenye kuuza wanakuja, au unakosea? Kuna watu wana maduka hapa, kuna mtu ana mashine hapa, au sio? Muulizeni halmashauri wamemtoa ngapi, na muulizeni TRA wamemtoa ngapi, na muulizeni mwenye duka swali hilo hilo, wewe mwenye duka umewapa TRA ngapi na umewapa halmashauri ngapi? Kuna watu na vimigahawa humu au hapa hamna? Wanauza chai na mandazi bure na wao wananyonyolewa, au sio? Utaweka nyanya au vitunguu chini uuze bure hapa? Hapa mnapika zile pombe za kwetu eh? Au huku ni walokole watupu, mmekatazwa na nini? Mnapika mnauza, au sio? Ndio hivyo, si ndio uchumi wenyewe? Utauza bure, wanakunyonyoa vile vile. Kwenye kuzitafuta, tafuta mwenyewe, hangaika mwenyewe, ukizipata ni za kwao. Ndio maisha yetu vijijini, unanifahamu? Wanatusaidia nini? Hebu naomba tuulizane, wananchi wa Chitemo, Hivi wanatusaidia nini hasa? Wanatusaidia nini? Tukifanya kazi, tukizalisha mali, tunahangaika wenyewe. Kila kitu tunahangaika wenyewe. Tukipata tu wanakuja. Wanatusaidia nini? Wanatusaidia elimu. Mtoto akienda shule hamtoi, wanasema wamefuta ada, au sio? Wamefuta ada au wamebadilisha jina la ada?
Wamebadilisha.
Wanaita michango, au sio? Mara mchango wa mlinzi wa shule, mara wa mwalimu wa kujitolea, mara mchango wa choo, mara mchango wa nyumba ya mwalimu, mara mchango wa si kitu gani, madawati. Ila wakipita mabarabarani wanasema elimu ni bure. Ada wamefuta. Ada ilikuwa shilingi milioni ngapi? Ada ilikuwa kidogo tu, au nakosea? Mlikuwa mnalipa ada 100,000? Elfu ngapi nalipa? 20,000. Michango wanayokuchangisha ni elfu ngapi ukilinganisha na ada waliofuta? Kwa hiyo ukipeleka mtoto shule ni kilio. Nasema uongo? Kuna siku hizi na kuna lishe, eh? Kwa hiyo utoe na mchango wa lishe, utoe na mchango wa sukari na mchango, au huku hamna lishe? Eh? Na wachumvi na wampishi. Ukijumlisha hiyo michango, ada ni 20,000 kwa mtoto. Ukijumlisha michango ni zaidi ya 100,000. Wamefuta au wamebadilisha jina wakaongeza haramu. Na mtama unachangia au ehe. Sasa maana yake ni kwamba wamewabebesha mzigo mkubwa zaidi, huku wakiwadanganya kwamba wamewafutia nini? Ada. Na hiyo ni hali ya kila Mtanzania nchi hii. Hawana msaada wowote. Ukienda hospitali inakuwaje? Inakuwaje? Niambieni. Kuna dispensary mahali hapo? Ehe, ukienda huna bima wanakuambiaje? Toa. Toa. Ya kumuona daktari toa. Halafu ukishatoa wanakupima pima vibaya vibaya, wanakuambia kanunue dawa pale. Nasema uongo?
Hospitalini anakupa paracetamol.
Sasa nauliza tena, wana msaada gani kwa wananchi wa Chitemo? Kama hawana, nyie mna sababu gani ya kuendelea kuwachagua? Mna sababu gani? Na maisha yenu ni hivi, ilikuwa hivyo mwaka juzi, ilikuwa hivyo miaka 10 iliyopita. Mkiendelea nao itakuwa hivyo miaka 20 ijayo. Nasema uongo? Mnazidi kuwa maskini, mnazidi kuwa mafukara, wanazidi kuneemeka. Hiyo kwa lugha ya zamani, lugha ya Nyerere ilikuwa inaitwa huo ni unyonyaji. Nyerere alikuwa anawaita watu wa aina hiyo makupe. Kupe wanaitwaje Chigogo? Eh? Makuha. Makuha. Eh? Maguha. Ni maguha kwa lugha ya Nyerere ya zamani. Wanawafanyia, wanawanyonya. Ndio maana hali za wananchi kila mahali katika nchi hii, wananchi wanazidi kudidimia, watu wachache wananeemeka. Mnanipata? Kuna sababu kubwa ya kuwaondoa madarakani zaidi ya hiyo? Ipo.
Hela inayotoka serikalini ikija nayo wanaila vile vile, ikija kwa miradi ya maji wanazitafuna vile vile. Si kuna mradi wa maji hapa nimesikia? Hali ikoje? Eh? Wamewanyang'anya au sio? Kwa wana msaada gani? Kuna sababu gani ya kuwachagua? Na mkiwachagua wakija na zile fulana zao, chagua CCM, chagua Samia, chagua CCM, chagua Magufuli, chagua CCM, chagua Kikwete. Ile fulana ni ya shilingi 1500. Unailipia kiasi gani kwenye michango kwa miaka 5? Wakikupa shilingi 5,000 siku ya uchaguzi unywe pombe, au wakakuletea chumvi, au wamekuletea kilo ya sukari. Kilo ya sukari ni shilingi ngapi hapa? 3,500. Wamekupa sukari unafikiria ni bure, 3,500. Unakuja kulipa kiasi gani kwa michango kwa miaka 5? Eh? Unailipia mahela mengi ajabu. Eh? Sasa hizo rushwa hizo za fulana, za kofia, za 500, 1,000 ya pombe, mnaenda kunyweshwa pombe mlewe ili muwapigie kura. Fikiria mtu anayekuletea pombe ulewe, alafu wewe ukanipigie kura. Unakuja kuilipia kwa michango mara miaka 5. Ni sawa sawa? Ukichagua Chadema, hiyo biashara tutaikomesha. Hii barabara imelipwa kwa michango, imelimwa kwa michango. Eh? Ama polisi wanalipwa mishahara kwa michango? Eh? Walimu mashuleni wanalipwa kwa michango? Za michango zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Ni za kwao, ni za kula. Na ndio maana hazina risiti, hazina ukaguzi, hazina mahesabu. Wanakusanya, hata siku moja hawawezi kuambia tumekusanya hivi, tumezitumia hivi. Ni za kwao. Na msipowaondoa madarakani, zitaendelea kuwa za kwao. Mkiwaondoa madarakani, mkachagua viongozi wa kwenu wa hapa, ni mnawafahamu zaidi, mimi siwafahamu, nimewaona mara ya kwanza leo, lakini nyie mnafahamu nani anaweza kufanya kazi ya wananchi hapa, nani ana msimamo, nani sio muoga. Msiweke watu waoga. Ukiweka watu waoga watakuja kuzongwazongwa hapa, watanini. Chagueni watu wa vita, watu wajasiri, sawa sawa. Wataondoa huu unyonyaji, wataondoa haya maguha haya. Ukweli ni kwamba mtayaondoa wenyewe mkipiga kura sawa sawa, mkailinda sawa sawa, mkaweka watu wanaoaminika, mtayaondoa wenyewe. Mnanielewa? Ni wenyewe. Mimi nakaa mbali sana. Kazi hiyo ya kura, mimi nazumpita na mpita njia, lakini maisha yenu yanategemea kura yenu. Ukipiga vibaya unailipia kwa miaka 5. Ukipiga sawa sawa, ukalinda sawa sawa, una miaka 5 ya kukaa bila kunyonywa na maguha. Sawa sawa. Kwa ujumbe wangu ni huo. Ujumbe wangu ni huo. Mnanielewa jamani?
Ndio.
Hayo mambo ni muhimu sana. Nje ya haya yanayotokea kwenye vijiji vyetu, yanayotokea Chitemo, nchi hii ina matatizo makubwa sana. Haya matatizo kadri unavyopanda juu ndivyo yanavyozidi kuwa makubwa. Wachitemo wanaiba kwenye ngazi yao. Ukienda kwenye halmashauri ya Mpwapwa wanaiba kwenye ngazi ya halmashauri, wanaiba za wilaya nzima. Pesa ya wananchi wote wa Mpwapwa anakabidhiwa mkurugenzi. Nikiwaulizeni hapa, mnamfahamu mkurugenzi nye? Hakuna anayemfahamu hapa. Nasema uongo? Nyie mmechagua mbunge au amepachikwa 2020, yule mbunge hana uwezo wowote wa kudhibiti wizi unaofanyika Mpwapwa mjini. Madiwani ambao mmechagua wamepachikwa hawana uwezo wowote wa kudhibiti kinachofanyika Mpwapwa mjini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkurugenzi ambaye ndiye anayeshikilia hela yote ya Mpwapwa sio mtu wa Mpwapwa, hajachaguliwa na watu wa Mpwapwa, hamjamuomba, kwanza hamumfahamu, ameletwa na rais. Akiiba, akiwachafueni, hamna lolote la kumfanya mpaka rais aliyemleta amuondoe. Rais anamleta kwa sababu zake, sio kwa sababu zenu. Ingekuwa kwa sababu zenu angewaulizeni kwanza, mnamtaka nani awe mkurugenzi wenu? Anamleta kwa sababu zake na anamuondoa kwa sababu zake vile vile, sio kwa sababu zenu. Akiharibu haji kuwaulizeni ni muondoe au nisimuondoe. Sasa hayo matatizo hayo ni matatizo ya mfumo wa utawala. DC wenu ni nani? Nani anamfahamu mkuu wa wilaya hapa? Hamumfahamu, lakini si yupo. Actually, mtu anayewaamuru polisi waje wapige mabomu siku ya uchaguzi pengine wala sio OCD huyu, ni mtu anaitwa DC, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Anamwambia OCD kapige mabomu Chitemo au Berege au Ng'ambi, usipoenda tawaambia wakubwa zako huko hukisaidii chama. Na mapolisi wanapenda vyeo vyao vile vile, kwa sababu OCD asipofanya, akifuata haki hana kazi. Mnanielewa? Hana kazi kwa sababu bosi wake DC analetwa tu kuhakikisha CCM inabaki madarakani. Hamumfahamu, hawafahamu, hamkumuomba, hajaomba kuletwa hapa, hamjamchagua, mmemletewa kama mkurugenzi, halafu ndiye anayeamuru polisi. Kuna wapinzani wanajifanya kawashughulikie. Ukiwaambia mbona hawana, akiambiwa mbona hawana kosa, waambia wewe ukisaidii chama siku mbili hakai. Sasa yote hayo ni matatizo ya mfumo wetu wa utawala, na mabango yenu yanasema tunataka katiba mpya. Nimeona mahali fulani kuna mahali nimeona bango la katiba mpya, sio? Ehe, sawa sawa. Na mmesema tunataka tume huru, tunataka tume huru, tunataka katiba mpya, kwa sababu haya yanayofanyika haya ni matatizo ya mfumo wetu wa utawala. Nchi hii na Mungu sio yule tunayemuomba makanisani au misikitini. Nchi hii na Mungu anaitwa rais. Au nakosea? Ukienda kwa mie Mkristo, sawa? Ukienda wakati unafanya mafundisho ya kipaimara au ya ubatizo, Kuna mahali unasema kataa shetani na dhambi zake zote na mambo yake yote, sio? Na tukafundishwa kuna mamiungu ya uongo, au sio? Kuna mungu wa uongo nchi hii anaitwa rais. Ni mungu lakini wa uongo. Sawa sawa. Huyu mungu wa uongo huyu anateua waziri mkuu, anateua mawaziri wote, anateua manaibu mawaziri wote, anateua wakuu wa mikoa wote, anateua wakuu wa wilaya wote, anateua wakurugenzi wote, anateua kila mtu anayekuja kukuumiza wewe. Kila mtu anayekuja kukuumiza wewe. Na mtendaji wa kijiji, na mtendaji wa kata, na afisa tarafa, na hawa mapolisi hawa, na kila mtumishi wa nchi hii, Mungu wa kwanza wanayemwabudu ni huyo. Kuna wakati fulani polisi wameumiza watu sana, unakosea? Ukiwauliza kwa nini unaumiza watu, wasema neno la rais ni amri. Hasemi sheria inasema hivi, rais ameelekeza. Kwa nini mnazuia mikutano ya vyama vya siasa vya upinzani? Rais amekataza. Mnanifahamu? Huyo Mungu huyo, huyo Mungu wa uongo huyo, inabidi tumshughulikie, na namna ya kumshughulikia ni katiba mpya. Na huyo Mungu ndio anayeteua tume ya uchaguzi, ndio anayeteua tume ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tume anateua yeye, makamu wake yeye, makamishna yeye, mkurugenzi wa uchaguzi anamteua yeye, msimamizi wa uchaguzi mkurugenzi anateua yeye, na hawa wanaosimamia kwenye vituo wote ni watu wake. Halafu yeye anakuwa mgombea vile vile. Mnategemea tutendewe haki? Inawezekana? Yaani timu mbili zinacheza, nyie si mnacheza mpira? Timu mbili zinacheza, alafu kocha wa timu moja vile vile ni referee. Na wale malinesmen wawili wale vile vile ni wa timu yake. Utatoboa? Sasa hayo dawa yake ni nini? Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Mnanielewa? Kwa tunapopigania tushinde hapa, lazima tukumbuke kwamba sio tu tunapigania ya Chitemo, tunapigania ya Mpwapwa, tunapigania ya Tanzania vile vile. Sawa sawa? Mmenielewa jamani? Kuna hoja nyingine? Ipo nyingine?
Bango lingine lile kule.
Nashukuru na nimeona mengi tu. Sasa naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kuwaambieni niliyoyasema mwanzo. Mmefanya kazi kubwa sana wananchi wa Chitemo. Kuna sehemu ndogo iliyobaki ya kumalizia. Tuanze mwezi wa 10 wa mwaka huu kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Hakikisheni katika kila nafasi inayogombaniwa, mwenyekiti wa kijiji mnamgombea, wenye viti wa vitongoji mnawagombea, wajumbe wa halmashauri mnawagombea. Vile vile zile nafasi za kina mama mnawagombea. Wako wengi hapa na mnawafahamu. Wekeni watu mnao waamini na watu wanaoaminika. Mkifanya hivyo, serikali ya kijiji hapa itakuwa ya kwenu, na hii michango huo inaanza kumalizwa na serikali ya kijiji. Migambo wanaokuja kusaka wanaanzia wapi? Si wanaenda kwa mwenyekiti wa kijiji kwanza? Tuambie nani mkorofi hapa.
Ukiweka mawakala imara wanawanyang'anya watu kwa kutumia shilingi 1000 moja mitaani, wanawashika na kuwapa 1000 moja.
Kama mtu wako anashikwa, manake hujamweka sawa sawa. Maana hilo ni kosa lako. Kama unaweka mtu ambaye haaminiki, nyie huku hamna fisi? Hamna mafisi huku? Mafisi si yapo? Si mnajua huwa anakula mbuzi na kondoo na ng'ombe? Ukiacha zizi wazi inakuwaje? Inakuwa ni kosa la fisi? Ni kosa la fisi?
Pewa sio wakala, anayepewa anayeenda kupiga kura, wanawashika njiani, wanawapa 1000 moja.
Sawa sawa. Sasa maana yake ni kwamba hawa wanaochukua 1000 moja, maana yake ni kwamba hamjawaivisha na msimamo wenu sawa sawa. Mtu anayejielewa, kama umemuelewesha sawa sawa, umemwambia kwamba ukichukua 1000 unakuja kulipa 100,000, akaelewa, hatachukua 1000, au akiichukua ataichukua na ataenda kupiga kura ya sawa sawa. Huku hamjawahi kusikia kula kwa CCM, kura kwa Chadema?
Kula CCM, kulala Chadema.
Ehe. Kula CCM, kulala Chadema. Kula CCM, kura kwa Chadema. Mnanifahamu? Sasa mimi siwaambieni mle hizo hela, manake ni za laana. Na mimi sitaki mlaaniwe. Sawa sawa? Lakini mkizielewa sawa sawa hamtazigusa. Ni chambo. Ni nini? Huku huwa hamvui samaki au hamtegi ndege wale nani? Unaweka nani? Unaweka mahindi hapo hivi unamsubiri akiingia tu. Huku hamfanyi hivi? Si mnafanya? Sasa na nyie mmefanywa hivi. Wanakuning'inizia nani 1000 hivi. Ukinani tu naye. Na mimi sitaki mfanyiwe hivyo. Sawa sawa? Na inawezekana kuwashinda na mahela yao na hila zao na mabomu yao mkijipanga sawa sawa. Na nielewa wananchi wa Chitemo? Basi mimi nawashukuruni sana, nawashukuru kweli kweli. Mkutano wa leo mzuri sana, na nawatakieni kila la heri. Mungu awabariki. Tutakuja tena. Nataka tufanye ziara ya mkoa wote huu wa Dodoma. Manake niwaambieni kwa kumalizia, nimesema tunataka tufanye mikutano ya hadhara mkoa mzima huu. Hii Dodoma yenu hii, ngoja nimalizie. Wewe mwenyekiti ananiingilia. Sasa nasema tunahitaji kufanya kazi maalum mkoa wa Dodoma. Huu mkoa wa Dodoma, CCM wanasema hivi, yes Wagogo. Wanasema hivi CCM, hawa Wagogo hawa wape 1000 tu ya pombe. Wape 1000 ya pombe. Umemaliza kazi. Mkoa mzima wa Dodoma mmewahi kushinda mbunge hata mmoja wa upinzani? Mmewahi? Tangu Mungu aumbe nchi.
Wanasema kwamba Dodoma, wananchi wa Dodoma ni kama mibuyu iliyosimama ambao wanaenda kuvuna ile mibuyu, yani wanaenda kupiga ile mibuyu, mibuyu haiwa haipaliliwi.
Asante. Asante. Nyie ni mibuyu isiyohitaji kupaliliwa. Sawa sawa. Wanasema Wagogo ukiwapa 1000 tu wala hawahitaji nyingi, watatoa kura. Matokeo yake ni nini? Linganisha maendeleo ya mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, si ndivyo wanavyosema? Si ndio makao makuu ya nchi? Hali zenu zinafanana kweli na makao makuu ya nchi? Ni lini mkoa wa Dodoma uliacha kuwa mojawapo ya mikoa maskini ya nchi hii? Lini? Lini? Kweli makao makuu yako Dodoma. Ni lini mkoa wa Dodoma umeacha kuwa mkoa maskini kuliko mingine yote? Ni lini? Na ni lini utaacha kuwa Mkoa maskini kuliko mengine yote. Ni lini wataacha kuwadharau na kuwaita mibuyu isiyohitaji kupaliliwa?
Ukifanya maamuzi kuwachagua wananchi,
Mkianza kuwaondoa CCM watawaheshimu. Siku mkianza kuwashinda kwenye uchaguzi watawaheshimu, hawatawaita mibuyu tena, watawaita majina mengine mabaya mabaya, lakini hawatawaita mibuyu. Nawaombeni mfanye kazi ya kujikomboa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo toa ujumbe.